So guys, leo tunapika supper na nyinyi. So that is my evening routine. Nilikuwa nimeplan kupika mchele na cabbage, but kufika kwa nyumba nika change mind. Nikaamua kupika na minji. So hapo napima maji ya mchele. Nilikuwa napima maji ya mchele but sikuwa sure nayo juu nilikuwa njaa guy. Nikawakisha gas, nikaekelea maji, nikafunika, nikaamua wacha nianze kupeel viazi. Nikaamua kuanza kuchonga viazi cause why not? Nikachonga viazi hapo, nikichonganga viazi maji ikachemkanga ya mchele. Msini mind God, don't mind me. Ni njaa inanisumbua. So hapo nikiwa kumaliza viazi nikafeel, nikaangalia mchele nikaona iko kuiva. So nikaamua wacha kwanza nioshe viazi zangu vikue visafi. Ati cleanliness is next to godliness. Mpende usafi my guys, you will love mpende usafi. So hapo nikaangalia mchele, nilikuwa naikoroga koroga, nikapata hiyo iko kuiva, nikaekelea minji zichemkange, nikiendelea kufanya preparations here and there. There I was chongai. Ngoja, ngoja. Kweli vitunguu huwa zinachongwa? Hazichongwangi, zinakatwakatwa. Nilikuwa nalia. Nikalia, nikalia, nikaamua wacha sasa nikate this green on green. Let me tell you my guys, I'm so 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 confused because sijui nasema nini. Nikaamua wacha nikate this red things, red circular things or oval things, whatever. So nikaamua kunini, nikakatakata nyanya na nyanya zilikuwa zina give, zilikuwa red. Hapo beshte yangu akaambiwa, akaniambia acha nikuimbie wimbo ati mimi ni mzabibu na ni mkulima. Nilikuwa nimejam juu nilikuwa njaa manze, nilikuwa njaa. Nikaamua acha kwanza niangalie nyanya. And the nyanya was giving good vibes and inshallah my people, look at it, look at that nyanya. Anyway, so niko hapo nakatakata nyanya nikisikianga vizuri juu cause why not, mbona nisisikie poa anyway. So nikikatanga nikaanza kusikia smell ya hizi tendengu, aki niko confused, minji zikiiva, nikasikia hiyo harufu, the aroma, sweet aroma that came from my kitchen. Anyway, nikasikia ni kaa zimeiva, nikaamua acha nizitoe. But sasa hapa before nimalize kukatakata nyanya nilikuwa njaa, nilikuwa hadi nasikia kula mchele ikiwa hivyo ya white white. Nikaamua let me cut them into small, small, small slices, into small dices. Ai, kizungu wewe! Nikawaonyesha my skills of preparing a meal. Nikakuja nikazionja, nikasikia zimeiva. Hizo ziko kwa kijiko, mind you, nilizikula efye zote. Nikaamua acha niweke mafuta ya Rina, na wacheni niwaambie hii serikali ya Zakayo jamani. It is not giving. Woo! Nikaweka tu mafuta kidogo tu kwa umbali, kwa umbali the four. Nikamwambia sasa wacha niekelee mafuta yangu kwa gas. Nikaekelea, nikakoroga koroga. Ai, nikasikia njaa, nikazimix zote. Hua, waru viazi, ati waru viazi. See, that is the same thing. I'm so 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 hungry, ndo maana na confuse. So nikaeka minji, nikakoroga, nikakoroga, let me tell you. Nikasema, wacha niweke ka Royco cube. Unajua mimi siekangi food yangu spice, nikaeka Royco kwa umbali. Naekanga tu Royco na chumvi na sube. Nikasema, leo ati today I'm taking thick soup. Nilikuwa nimesema sieki supu, wacheni niwaambie, nikaamua let me now nionje kama chumvi imeshika vizuri. Wi, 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 wi. Nilionja design, nilisikia ngai, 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 ngai. Nilikuwa nimeweka chumvi mingi. The salt was not salting anymore. So nikaamua sasa leo itabidi tu tuende swimo, tukaswim tu kwa stew. Na vile ilikuwa inakaa vizuri bila supu. So nikaamua acha niende maji from the tap. Nikaendea maji from maji straight, maji straight from the tap. Ah, hiyo line ni kali. Anyway, so nikaeka chumvi. Ah, Jehova, nimechanganyikiwa. Nikaeka supu. Nikakoroga koroga, nikasema hizi hata sizifuniki, wacha ziive. Nikajiekea mbio mbio kwa dish, nikaekea roommate wangu kwa dish na ka avocado kwa umbali, tukakula. Thank you for watching, nawapenda guys, subscribe. Mwah.